Yes, tunapewa nguvu kubwa na Star Times. Hawa ndo watu wangu wa nguvu ambao wananiwezesha mimi Kijumbe Brand niweze kukuletea mengi mazuri kabisa. Yes, unaweza ukaniita Kijumbe Brand wa Star Times. Nazo habari njema kutoka Star Times hii leo. Umepata dikoda yako ya antena, umepata dikoda yako ya dish, basi kama bado na kukumbusha, unaipata kwa shilingi 42,000 tu dikoda ya antena. Ndani yake kuna kifurushi cha juu cha mwezi mzima bure. Ukifika nyumbani ni kuwasha TV kwa sababu kile ni kifurushi utakitumia kwa mwezi mzima bure. Kwa shilingi 42,000 yako tu unapata decoder, unapata na kifurushi kwa mwezi mzima bure. Tazama ilivyokuwa nzuri hiyo ya Star Times. Lakini pia ukipata decoder yako ya dish unapata kwa shilingi 79,000 tu. Ndani yake pia unapigwa kifurushi cha juu cha mwezi mzima bure pia. Umeona mambo mazuri, na uzuri wa Star Times ndipo palipo na burudani za kutosha kabisa. Unataka chaneli za watoto zipo kama Jim Jam, Star Kids, tamthilia bora, tamthilia nzuri za kuelimisha na kuburudisha pia. Lakini pia mashindano ya kumsaka Miss Tanzania 2023 yanarushwa sehemu pekee tu ni katika dikoda ya Star Times kupitia chaneli yako ya ST Bongo. Basi ukiweka hapo moja kwa moja unapata kushuhudia nani atakayelipata taji la Miss Tanzania kwa mwaka 2023. Tazama dikoda yako ya Star Times kupitia chaneli yako ya ST Bongo. Unayo? Kama hauna basi nunua leo na kukumbusha shilingi 42,000 dikoda ya antena na dikoda ya dish full set kwa shilingi 79,000 tu. Wanapatikana hapa Moshi, Kilimanjaro kote. Ukifika basi wewe utaona mawakala wa Star Times. Ukifika Moshi mjini pale ama kwa wakala wote wa Star Times, basi jipatie dikoda yako, mpe shilingi 42,000 akupe dikoda ya antena, mpe shilingi 79,000 akupe dikoda ya dishi. Tunaendelea na safari ya ndugu yetu anaitwa Rashidi. Umepata nafasi ya kumuona Rashidi, basi unaweza ukaingia pale Instagram ukanifuatilia kwa jina la Kijumbe Brand. Ukiandika tu Kijumbe Brand pale Instagram utaona picha ya Rashidi iko hapo. Lakini kutokana na ratiba na mambo mengine ambayo yamekuwa yakiingia katika majukumu yake, basi tutapata nafasi ya kuwa naye siku ya kesho Rashidi, na leo tukiwa tunamalizia ungwe, ili kesho tukifika hapa tutapata nafasi ya kuzungumza zaidi, ni kumpa nafasi Rashidi pamoja na kupokea simu yako, ikiwa ni siku ambayo tunahitimisha safari ndefu ya Rashidi. Yes. Rashidi anasema haya mambo ukianza, tazama, mimi nilianza kidogo kidogo, yani nilianza kwenye dawa za kuoga. Kwenye dawa za kuoga na nikaonjeshwa, nikaona biashara kweli imechanganya. Chipsi kweli nauza. Nikiwa nimeanza biashara ya chipsi. Taratibu nikapanda kiwango, nikaambiwa nimtoe mama. Nikamtoa mama yangu uhai wake. Rashid anasema haya mambo sio mazuri, lakini unapoingia, unapoanza kuyafanya mambo ya giza, unajikuta kila siku kuna kitu kinatakiwa ili wewe uwe na tamaa zaidi ya kupanda kiwango kiuchumi. Yes, wako watu ambao wao wanatosheka na vile walivyonavyo na wanatafuta pesa zao na mali zao kwa haki. Lakini vijana kwa sasa hivi tumekuwa ni watu wenye kutamani mafanikio kwa haraka sana kabisa. Kama mimi Rashidi, baada ya kutoa mama, pamoja na kwamba moyo wangu upo kwenye majuto, lakini mganga mtaalamu ananiambia mambo yatazidi kuwa super. Lakini hivi vitu vina masharti. Rashidi anasema mimi niliambiwa sitakiwi kuoa, nitaruhusiwa kuwa na mahusiano na wanawake tofauti tofauti, lakini sitakiwi kuoa kabisa mwanamke tukaanza familia, kwa maana ya kupata mtoto na maisha mengine yakaendelea. Maisha ni safari ndefu sana. Na moyo unabeba majuto sana kwa mengi ambayo yamefanyika. Rashidi anasema mama wa huyu binti alisema yeye hatokubali. Yeah, hatokubali kwa sababu ni mtu wa maombi. Akasema binti yake kitu kilichotokea anaonyeshwa kwamba sio jambo ambalo Mungu ameruhusu. Ni mpango wa shetani. Lakini pamoja na yote hayo, Rashidi anasema Mimi nilizidi kupambana, nilizidi kusonga, huku moyo wangu ukiwa hauna amani kwa sababu ya yote ambayo yanaendelea. Rashidi anasema, mimi Rashidi kwenye maamuzi sikuwa mwenyewe. Ni yuko rafiki yangu ambaye yeye namuona haoni akijuta, yani anazidi kusonga mbele, sioni akisikitika akijuta. Rashidi anasema nilimtafuta rafiki yangu na kuzungumza naye. Nilipata nafasi ya kumtafuta niseme naye. Rashidi anasema nimemtafuta, nikamwambia rafiki yangu haya mambo naona yanafika mwisho. Ninamiliki ndio, ninatawala ndio, lakini sina amani. Sina amani kabisa. Sina amani na vyote ambavyo mimi vinanizunguka. Nasikia moyo wangu unauma sana. Unawezaje wewe? Yaani wewe unawezaje? Rafiki yangu aliniambia sentensi, akaniambia wewe unaumia kwa sababu hutaki kukubali kila ambacho unakifanya. Kubali, Rashidi, kubali. Mshikaji, maisha yashakunyokea. Maisha yashakunyokea, yashakunogea. Unazungumza unakosa amani. Nini hauna? Ukitaka kula chakula kizuri utakula. Ukitaka kuwa na mwanamke mzuri yoyote kwa pesa ulizonazo utakuwa naye. Wewe bado kijana mdogo. Ukitaka kwenda popote kwa muda wowote unakwenda. Rashid anasema nikamwambia rafiki yangu, hivi unajua vitu ambavyo nimevifungia chumbani, vitu ambavyo nimeviweka ndani, ni vitu ambavyo mimi vinanitisha. Naogopa. Naogopa mama, natoka wadudu, naogopa. Naogopa sana. Sijafungua kile chumba ni muda sasa. Ni muda. Nimeweka na kiumbe kidogo, kitoto kidogo, naogopa. Kakitu kadogo. Unajua yule mwanamke nilikuwa naye alibeba ujauzito kama unavyojua. Ile mimba ikafikisha miezi 7 kama sikosei, miezi 7. Mtaalamu akaniambia tena tutoe kwa sababu nimekosea. Yaani kile kiumbe kinatakiwa. Lakini mama yule binti hajakubali, hataki kabisa. Yaani hajakubali, tumemaliza kila kitu lakini anaonyesha kama kuna namna anataka kapambane. Rafiki yangu akashtuka, akasema kapambane wapi? Hatakuweza Rashidi, hatuweza chochote na hatuweza kubadilisha chochote. Rashidi anasema rafiki yangu nikamwambia, unajua sio kila mtu ni mjinga. Mimi sijui enda kupambana wapi. Endapo akibaini chochote, uone vitu vyangu vyote vitakuwa bayana, vitu vyangu vingi vyote vitakuwa hadharani, maana nasikia ni mtu wa maombi maombi huyo mama. Rashidi anasema rafiki yangu akaniambia, yani ungekuwa nafikiri watu wa maombi maombi ama hivi vitu vipo, basi ungekuta matajiri wote hapa washafilisika. Yani wameenda wakapigiwa maombi, vitu vikajulikana. Haya mambo yapo. Tena nikwambie kitu. Sasa hata hivyo walivyo watu wa maombi, kuna wakati watu mpaka wanachangia makanisani na pesa hizi hizi hakuna anayejua. Hakuna. Watu kwenye vitu mbalimbali, minada, watu wanatoa mapesa, lakini vyanzo vya pesa zao ni huku huku. Kwa hiyo usitishwe, usitishwe mshikaji wangu. Haya mambo eti maombi maombi. Watu wanatoa mpaka wanachangia makanisa, wanachangia vitu vingi, taasisi nyingi za kidini, hizi pesa zinachangia na watu hawagundui. Yani hakunaga mkate mgumu mbele ya chai, wacha kuogopeshwa. Hata mama unaweza ukamchanganya akili ukamtoa outing pamoja na huyo mpenzi wako, ukawapeleka sehemu wakarefresh, mchezo umeisha. Tumia pesa ulichonacho, tumia. Tumia, hutaki kukwama. Haya ananiambia rafiki yangu ukweli. Maneno ambayo rafiki yangu ameniambia nikaona kama yamenipa wigo, yani kama nimepata kitu, nimepata kitu kingine. Rashid anasema nilitoka hapa nikarudi katika shughuli zangu. Ni kweli shughuli zangu mimi zinabamba, yani kila kitu ambacho nakifanya mimi kwangu kinaendelea vizuri kabisa.
Rashidi anasema nakumbuka siku moja baba aliniambia, yani nipo kwenye michemishe zangu nikapigiwa simu, mzee ananiambia nataka uje nyumbani tuzungumze. Yani katika moja ya nyumba ambayo pia ni nyumba yangu ambayo babangu mimi anaishi huko. Nilifanya shughuli zangu na mimi nikaenda mpaka kwa mzee. Mzee akaniambia nimekucheki, nimekutafuta, nataka tuzungumze kitu. Nikamwambia sawa baba. Unajua mzee akaniambia, mzee ananiambia hii nyumba sasa niko mwenyewe humu ndani, mimi nimeona kitu ambacho sio kizuri. Wewe ni mwanangu na sijui nini kilichotokea, lakini tunashukuru kwa kupiga hatua. Umepiga hatua. Umepiga hatua, mafanikio. Lakini baba, sionyeshi kabisa kama kuna amani na mali zako. Kabisa. Sionyeshi amani, sioni nuru. Rashid anasema moyo wangu ulishtuka pap, kwa sababu hii sentensi mzee mara nyingi anaizungumza. Nikamwambia baba, kwa nini? Yaani huoni nuru kwenye nini? Baba akaniambia kuna wakati nipo huku, yani nipo hapa, lakini nasikia watoto wanalia. Nafungua mlango, natoka, naangalia, sioni watoto. Lakini kuna saa nasikia sauti ya mke wangu ananiita, mama yako, eh? Nafikiri ni ndoto, lakini naposhtuka sio ndoto. Nasikia sauti kabisa, sauti, yani sauti. Nikizungumza hivi nafikiri unanielewa. Sauti naitwa mimi, baba fulani, mzee fulani, Baba Rashidi, sauti naisikia naitwa na mama yako. Nikamwambia baba, sasa hivi vitu vinakuja kwa mfululizo, yani vyote, mtoto analia na sauti na kuita, vyote kwa pamoja. Baba akasema leo ikiwa mtoto, kesho sauti ya mama, kesho ikitoka sauti ya mama, kesho kutwa mtoto. Yani vinapokezana, lakini vinaonyesha ni vitu ambavyo vinalalamika. Yani mtoto analia na mama ananiita kama analalamika. Katika hii nyumba yako. Sasa mimi huku niko na vijana wa kazi, lakini sina amani kukaa kwenye hii nyumba. Kama inawezekana, naomba hii nyumba unibadilishie. Nibadilishie nikaishi kwingine. Sitaki humu, sitaki humu ndani Rashidi. Sitaki kabisa humu ndani. Rashidi anasema baba ataki, yani baba anaonyesha kutotaka kabisa kukaa humu. Nikamwambia baba, sitaki humu ndani, yani sitaki kukaa humu ndani, sitaki kabisa. Sitaki. Baba ana hasira kweli. Rashid anasema mimi nikamwambia basi tutalifanyia kazi, tutatoka humu. Rashid anasema wakati nimetoka tu hapa, nimeingia kwenye gari, napigiwa simu katika moja ya nyumba ambazo wako wapangaji. Naelezwa na mtu ambaye anasimamia nyumba hiyo ya wapangaji, ananiambia wapangaji wengine wanataka kuhama. Nikamwambia kwa nini? Rashid anasema nilichokisikia ni kile kile ambacho baba ananiambia. Rashid anasema naambiwa kwamba wanasema wanasikia kelele. Yaani wanasikia watoto, kuna saa wanasikia watoto wanalia na kuna saa watoto wao wenyewe huwa wanalia usiku, watoto hawalali kabisa. Kwa hiyo wanataka kuhama. Yaani ni katika stori zao unazisikia. Kwa hiyo wanalalamikia nyumba hizi bwana, watoto wetu usiku hawalali, wanalia tu, wanalia tu. Rashid anasema yasikie haya. Mimi nilimwambia huyu mtu, nikamwambia endelea kulishughulikia, utaniambia.
Rashidi anasema kichwa changu kimeanza kuwa na mambo mengi, vitu naona vinaenda ndivyo sivyo. Rashidi anasema hii naamini watu wanaifahamu. Pengine unaweza ukaingia katika nyumba, ama kwa wale ambao wanaishi katika nyumba za kupangisha, unaweza ukahamia katika nyumba, na unapoingia katika nyumba hiyo ukaona mtoto kweli usiku halali, yani usiku mtoto anasumbua, yani analia kweli. Majira fulani akifika mtoto anasumbua, analia. Rashid anasema au wakati mwingine vitu vinatokea ambavyo inaelezwa kwamba wapangaji wanalalamika pesa hawazioni. Yani watoto ni kuumwa, ni kuumwa, ni hospitali, yani ile pesa wanafanya kazi wanapata pesa nyingi, lakini pesa tangu wamehamia katika nyumba zangu pesa zao hazikai. Yani pesa zionekani, riziki haipo, ni mafarakano. Haya ni maisha ambayo mimi naelezwa katika nyumba zangu ambazo watu wanaishi. Mimi kama mwenye nyumba naelezwa sentensi na wale ambao wanasimamia. Rashid anasema haya ni maisha ambayo yapo katika maisha yetu ambayo tunaishi. Mimi Rashidi nimeyapitia. Leo hii niko hapa kueleza yale ambayo mimi nimeyapitia. Rashidi anasema siku zikazidi kusonga mbele na nilipata nafasi zaidi ya kumsikiliza rafiki yangu. Nikampa taarifa yule mwanamke mpenzi wangu kwamba nataka tutoke, na nikamwambia nataka tutoke na mama. Rashidi anasema huyu mwanamke akaniambia mama hatotoka, mama huo muda ni mama anaenda kanisani, ila mimi na wewe tunaweza tukatoka, lakini mama anaenda kanisani. Rashidi anasema basi mimi nikapata nafasi ya kutoka na mpenzi wangu. Huyu ni mwanamke ambaye ananipenda sana, pamoja na yote ambayo yametokea, na kuonyesha kwamba mimi bado natakiwa niwe na msimamo ambao mtaalamu ameniambia sitakiwi kuwa na mwanamke, yani kuoa, zaidi ya kuwa na mahusiano naye tu. Rashid anasema tulipopata nafasi ya kutoka mimi na huyu mwanamke nilifahamu vitu vingi. Rashid anasema huyu mwanamke muda wote macho yake yanatoka tu machozi. Ananiambia, Rashidi, mimi nimepoteza kiumbe changu, nimepoteza mtoto, nimepoteza mtoto ambaye ingetakiwa nizae na wewe. Ningekuta sasa hivi mimi ni mama, kuta wewe ni baba. Hicho kitu kinaniuma, kinaniuma Rashidi, kinaniuma Chidi, kinaniuma mtoto wangu, kinaniuma sana, ngumu kusahau. Rashidi anasema sentensi kama hii ndani yangu inanihukumu sana. Nikamwambia ni mipango ya Mungu, mambo ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa, kazi ya Mungu haina makosa. Rashidi anasema mwanamke ananiambia, lakini mama amesema atapambana. Pengine kuna watu ambao hawataki kuona maendeleo yetu, hawataki kuona mimi nikiolewa. Nikamwambia na mama yako ni mtu ambaye umesema anaenda kwenye maombi. Unafikiri hata hivyo mama yako angekubali wewe uolewe wakati mimi dini yangu mimi ni Muislamu? Mama yako angekubali, angeridhia? Angeridhia? Rashidi anasema kwa namna ambavyo mama yake anampenda, kwa namna ambavyo yeye ndo binti wa kipekee, kwa namna ambavyo mama anasema alimpata binti yake kwa tabu, kwa shida. Anasema yeye yuko tayari, mama yake anamridhisha kwa chochote ambacho nakitaka, ili mradi tu napoenda ni sehemu yenye amani, nitapata amani. Mama ana shida, mama ana shida. Rashid anasema sentensi kama hizi ni sentensi za utayari, wakati mimi sikuwa na huo utayari kabisa. Rashid anasema pamoja na yote hayo, Tulizungumza na tulipokaa hapa, mambo mengi mimi hapo kwenye kichwa changu. Nikamwambia mpenzi wangu tutapata nafasi ya kuonana tena, natamani tuonane tukiwa watatu, mimi wewe pamoja na mama, tupate nafasi ya kufurahi pamoja. Ni kweli maisha ni safari ndefu sana, lakini yako mambo mengi ambayo sisi tunajifunza. Rashidi anasema, nakumbuka siku ya kwanza, zikapita siku 2 3, wiki moja imepita. Nakumbuka baada ya wiki moja kupita, mzee, yani baba yangu, alikuwa analalamika kichwa, sehemu ambayo akiinama, yani akiwa anainama hivi kichwa kinauma kama machoni, kichwa kinauma sana. Tulifanya mpango pamoja na kaka, tukampeleka baba hospitali kwa ajili ya vipimo, kupambana, lakini baba analalamika kichwa kinauma sana, kichwa kinauma sana, kichwa. Nikamwambia baba, ni nini kinatokea? Ni nini? Yani kwa sababu tuna nafasi ama tuna namna ya kupambana na matibabu, kwa sababu yule ni baba yetu na tunacho chochote ambacho kinatuwezesha sisi kupambana naye. Tulimpeleka hospitali na tulivyoona bado tunatakiwa tumsogeze mbele zaidi, tukampeleka hospitali nyingine ili kuweza kuendelea na vipimo. Tulipambana sana na baba, lakini wakati ulipofika, majira na nyakati, nakumbuka babangu tulikuwa tumempeleka katika hospitali, tulikuwa tumempeleka Muhimbili. Nakumbuka tukapata taarifa baba amefariki dunia. Rashid anasema taratibu za mazishi, mipango ikafanyika, lakini nakumbuka sana wakati tunaendelea na taratibu za mazishi, mpenzi wangu alikuwa ananiambia mimi sitaweza kushiriki, yani kushiriki msiba, yani yule mpenzi, yule mwanamke wangu ambaye niko naye kwenye mahusiano, akasema anajisikia vibaya, yani hayuko sawa, anajisikia vibaya. Basi mimi nilishiriki msiba, lakini moyo wangu ulikuwa unakosa amani sana. Moyo wangu ulikuwa unakosa amani kabisa. Baada ya kushiriki mazishi tukamaliza. Sasa kuna namna ambavyo watu tunatakiwa familia tukae, nguo za marehemu zigawiwe. Yani kuna taratibu za sisi kutokana na kabila letu na wale wazee wetu, kuna namna vile vitu vinabidi vigawiwe baada ya taratibu za msiba kumalizika. Nakumbuka kwa sababu sikuwahi mimi kushika vitu vya mzee, yani nguo za mzee, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napambana na mambo mengi sana, na nilikuwa sikai na mzee sehemu moja. Ni katika nyumba ambayo nilikuwa nimemweka baba akae. Rashid anasema wakati tuko hapa familia, yani ni kikao sasa, tuko watu wengi hapa, vitu vinagawiwa. Watu wanaambiwa hiki atachukua huyu, hiki atachukua hiki, na ni sanduku, ni sanduku ambalo lina nguo ambavyo vitu ambavyo havijafunguliwa kwa muda mrefu, nguo za mzee. Basi huyu mzee ambaye ndio yuko hapa naongoza hiki kikao cha kugawa hizi nguo, alifungua ili sanduku ambalo ndio mzee alikuwa anahifadhi vitu vyake. Ndio. Na ni nguo ni nyingi, kwa sababu katika yote ambayo mimi nilikuwa nikifanya ni pamoja pia na kumjali baba, kwa sababu najua nimebakiwa na mzazi mmoja. Kwa hiyo vitu vingi, hata nyumba ambayo baba alikuwa anaishi nyumba nzuri, pamoja na kwamba alikuwa analalamika, anasikia kelele, anasikia milio, lakini ndoto mbaya anaota za watu waliokufa, lakini nilikuwa namtunza baba. Sanduku lilipofunguliwa, nakumbuka sana Rashid anasema lilipofunguliwa sanduku ambalo ndio lilikuwa linahifadhi nguo za baba na ndio linafunguliwa kwa lengo la kugawa hizi nguo. Yes. Rashid anasema tuko hapa, familia kubwa tuko hapa.
Sanduku lilipofunguliwa, nakumbuka kitu kilichotokea. Oh, kitu kilichotokea. Rashidi anasema huyu baba alipofungua sanduku alikuta karatasi. Karatasi ambalo halijakunjwa, ni kama barua. Kama barua imewekwa juu kabisa, mwanzo kabisa. Barua. Sasa baba yeye ana shida ya macho. Ina maana hii barua ama hii karatasi ni mtu atakuwa alikuwa anamwandikia. Lakini ni maneno kabisa, maelezo ya baba. Basi yule mzee alichukua hii karatasi akazungumza. Naamini kila kitu ambacho kipo tulikizungumza kwenye msiba baada ya kumaliza. Lakini kuna karatasi hapa imekutwa, naomba nisome kwa sababu huyu ni mzee wetu, ni familia moja, tuko hapa pia ni familia, hakuna jirani, wote ni familia, tuko hapa. Nakumbuka huyu baba alisoma hii karatasi. Karatasi hii ilikuwa imeandikwa sentensi hii. Nakumbuka sentensi ikiwa inashuhudia kuwa mambo mengi ambayo mimi nimeyafanya na vyote vilisomwa hadharani, lakini sentensi ambayo iliniumiza zaidi, baba akaandika akasema, sitokaa nipate amani katika maisha yangu, na sitakaa niguse chochote kikafanikiwa katika maisha yangu. Nafsi za wale wote ambao nimewatanguliza mbele za haki hazitaniacha salama. Nakumbuka hii sentensi mpaka leo katika maisha yangu. Nairudia kwamba sentensi ni sentensi ambayo imekuwa ikinifanya niishi katika maisha yenye maumivu. Sitokaa nipate amani katika maisha yangu, na nafsi zote ambazo nimezitanguliza mbele za haki hazitaniacha salama. Hii ni sentensi ya mwisho ambayo baba aliandika baada ya maneno mengi baba kuyaandika hapa, kuonyesha kwamba chanzo cha pesa na mali nilizonazo ni imani za kishirikina. Na baba aliandika kila kitu, sauti alizokuwa akizisikia, sauti ya mama ilikuwa akimuita, sauti ya mtoto, hata yeye pia kufatwa na watu ambao wanasema hawajui usiku, wanamwambia lazima uondoke, ni kiapo mwanao ameapa, kiapo cha damu, sadaka yake yeye kwetu sisi ni damu. Na kila anapoharibu vitu, anaporudi nyuma lazima tumboreshe vitu, vinamwambia baba. Kwa hiyo wakawa wanamwambia lazima tukuchukue wewe. Maneno kama hayo, vitu kama hivyo, mzee vyote kaviandika. Vyote kaviandika. Na mzee alianza kulalamika kichwa, kichwa, kichwa. Wakati huo karatasi hii ipo kwenye begi, ina maana alikuwa ameshaandika. Mzee hakukaa muda mrefu akafariki dunia. Leo hii familia iko hapa, kila kitu kiko wazi. Oh, hii siku ilikuwa ni siku mbaya kwangu. Ilikuwa ni siku nzito. Ilikuwa ni siku ya watu kunitazama. Ilikuwa ni siku ya mimi uso wangu kugubikwa na machozi. Kwa sababu kuna vingine kumbe hata babangu, sio makubaliano yangu mimi na mtaalamu. Makubaliano na mtaalamu ilikuwa baba, ilikuwa ni mama na ule mtoto. Kwa nini baba? Kwa nini wamchukue baba yangu? Kwa nini wamchukue baba yangu? Moyo wangu uliuma sana. Moyo uliumia sana. Rashidi anasema moyo wangu uliuma kweli kabisa. Nisikia machozi yanatoka, lakini kila mtu alikuwa na hasira hapa. Haya, natuambia Rashidi, ikiwa leo ni siku ambayo tunasonga mbele, kesho.